Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi njema. Kwa majina ni Keziah Aliyebarikiwa. Ni asubuhi ingine njema Mungu ametujalia. Nataka tukasome neno kutoka kitabu cha Proverbs 19 kuanzia mstari wa 20. Inasema hivi: if you listen to advice and are willing to learn, one day you will be wise. Praise be to God. People may plan all kinds of things, but the will of God is going to be done. Praise be to God. So that is the word of today, brethren. Na ni neno ambalo linatukumbusha kwamba kama tuna tamaa ya kusoma, kama tuna tamaa ya kusikiza jinsi tunavyoambiwa na wale waliotutangulia, tutakuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza tukapanga kila kitu, but mapenzi ya Mungu hatimaye itatimizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, ningependa tuombe ombi moja. Ndio tunaomba, lakini acha tuombe mapenzi ya Mungu siku ya leo ikatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukaombe. Mungu wetu, tunasogea miguuni mwako, tunakiri ya kwamba wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Baba yetu. Tunakushukuru Bwana kwa uhai asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa nafasi ambayo umetujalia. Tunakushukuru Bwana hata kwa kutujalia kuona siku ya leo. Ni asante Bwana kwa uhai, ni asante Bwana kwa ulinzi wako, ni asante Bwana kwa wema na fadhili zako asubuhi ya leo. Peke yetu Bwana hatuwezi lolote, peke yetu Bwana tutashindwa. Tunakushukuru Bwana asubuhi ya leo. Ni asante Bwana siku ya leo kwa umbali huu umetuleta Jehova. Kama sio Bwana hatujui jinsi tungalivyo. Kama sio Bwana hatujui tungekuwa wapi. Umekuwa mwaminifu Bwana, umekuwa Mungu wa ajabu kwetu, umekuwa Mungu wa baraka mingi kwetu. Ndiposa asubuhi ya leo tunayo kila sababu ya kusema ni asanti Bwana wa majeshi. Siku ya leo Bwana tunaikabidhi mbele zako Mfalme. Shughuli zetu Bwana tunazikabidhi mikononi mwako Jehova. Jamii zetu Bwana tunazikabidhi mikononi mwako siku ya leo. Mipangilio yetu tunaikabidhi mikononi mwako Jehova. Tukiomba siku ya leo Bwana, mapenzi yako Mfalme ikatimizwe katika maisha yetu Bwana. Wengine wetu tumekuwa tukipigana vita za kila aina. Wengine wetu Bwana wamekuwa wakipitia hali ngumu. Wengine wetu Bwana wamekuwa na masumbuko mengi Jehova. Wengine wetu Bwana tumetafuta suluhu kwa muda mrefu. Asubuhi ya leo Jehova Shalom, tunakusihi Bwana wa majeshi, mapenzi yako Bwana ikatimizwe Jehova. Angalia Bwana ukiwa juu mbinguni, mtakatifu wa Israeli. Angalia Jehova jinsi nafsi zetu zinakupotea. Angalia Bwana jinsi nafsi zetu zinakutamani. Angalia Bwana jinsi nafsi zetu zinakuamini. Ewe uketie juu zaidi, ewe uwezaye mambo yote, siku ya leo Jehova, tunatamani hekima na maarifa ya mbinguni. Tunatamani Bwana kuongozwa na wewe. Tunatamani Bwana kutanguliwa na wewe. Tunatamani Bwana kupiganiwa na wewe. Tunatamani Bwana kusaidiwa na wewe. Jehova, Jehova, tunatamani siku ya leo ushirika wa Roho Mtakatifu. Tunatamani Bwana wa majeshi ushirika na wewe Yesu. Tunatamani Bwana wa majeshi kuongozwa na wewe siku ya leo. Peke yetu Bwana hatuwezi, tutashindwa. Peke yetu Bwana hatuwezi lolote. Sisi ni udongo Jehova, sisi ni kazi ya mikono yetu Bwana. Katika wiki wa udhaifu wetu Jehova, jitukuze nasi Bwana. Katika wiki wa udhaifu wetu Jehova, jitukuze na jamii zetu. Katika wiki wa udhaifu wetu Bwana, kubali Bwana kutusaidia, kubali Bwana kuturehemu, kubali Bwana kututetea, kubali Bwana kutupigania. Nazo sifa na utukufu zitakurudia. Asubuhi ya leo Bwana wa majeshi, tunakiri ya kwamba it is all about you Jesus.
It is all about you, King of all the glory. It is all about you, Jehovah Shalom. We surrender all unto you this morning. We surrender our families unto you. We surrender our jobs unto you. Come and reign, O God, in our midst. Oya ithenya rĩaku Mwathani. Oya ithenya rĩaku Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Oya ithenya rĩaku Jehova thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Oya ithenya rĩaku Ngai thĩinĩ wa mawĩra maitũ. Oya ithenya rĩaku Ngai thĩinĩ wa mabiacara maitũ. Oya ithenya rĩaku Ngai thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oya ithenya rĩaku Ngai thĩinĩ wa meciria maitũ. Ithuĩ tũrĩ o rĩũmba Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Ngai. Tũrĩ a wĩra wa moko maku Jehova. Ĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Ngai. Nĩma tũrĩ andũ a ngoro nyũmũ, sisi ni watu wa shingo ngumu, no nĩtũragũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Ngai. Tũtingĩhota tũtarĩ nawe Jehova. Wĩrĩgĩrĩro witũ nĩwe Mwathani. Hinya witũ nĩwe Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Mwĩhoko witũ nĩwe Jehova. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra Jehova. Ĩtĩkĩra kũnyamarũra ngoro citũ. Ĩtĩkĩra kũinamũra ngoro iria cinamĩte. Arĩa magĩte hinya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ĩtĩkĩra kũmahe hinya mwerũ Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko Jehova, ũkĩra ũmahe mwĩhoko mwerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ni kwa maana Biblia inasema ya kwamba tunaweza tukapanga mambo yote, lakini hatimaye Jehova mapenzi yako itatimizwa. Asubuhi ya leo Jehova, jinsi tulivyo Bwana, jinsi tulivyo Mtakatifu wa Israeli, kubali kutusaidia Bwana, kubali kututetea Jehova, kubali kuturehemu Bwana, kubali kutusaidia. You are our all in all, Jehova. Wewe ndiye nguvu zetu Bwana, wewe ndiye uwezo wetu Jehova, wewe ndiye uhai wetu Bwana, ushindi wetu ni wewe Jehova, tumaini letu ni wewe Bwana. Ndiyo tunaweza kuwa tumesongwa na mawimbi, ndiyo tunapitia mambo magumu, lakini asubuhi ya leo Jehova, tunauamini uweza wako Bwana, tunaliamini neno lako Jehova. Siku ya leo Bwana, mapenzi yako ikatimizwe katika maisha yetu Jehova. Tupanguze machozi Bwana, tupe mwelekeo mpya Jehova, jinsi ambavyo umetupea siku njema, tupe tumaini mpya Bwana, tujalie neema mpya Yesu, tujalie nguvu mpya Bwana, tujalie upendo mpya, tujalie hekima mpya Yesu, na utukufu na sifa zitakurudia. Mikononi mwako tunajiachilia jinsi tulivyo Bwana, kubali kutusaidia jinsi tulivyo Bwana, tutangulie siku ya leo jinsi tulivyo Bwana, tupiganie.